En direct na Bwato TV USA, deuxième partie yetu ya Muyomba Unipe Ushauri. Leo tunawaletea kipindi yetu ya Muyomba Unipe Ushauri. Podium iko wazi. Bientôt nitafungula antenne kwa batu yote, mtu mwenye anapenda kufanya intervention ataniita ku numero yangu ya WhatsApp. Nitawapatia numero yangu ya WhatsApp ni +1 D06 4 DD 5180. Utanisikize, unaona kutuko kipindi ya baridi kidogo, na ukikohola vile atasema unakuwa na corona, ndio nalomba isikize. Bwato TV en direct. Anwani ya Bwato TV Facebook inaitwa Michel Idumba. Simu ya Bwato TV en direct ni D06 plus 1 kwanza, plus 1 njo code hapa United States, plus 1 206 4DD 5180. Bon, nataka kubambia batu beba na ongea Kiingereza, beba ongea Kiingereza ni +1 +1 206 422 5180. Ukitaka kumupata Bwato TV en direct, uite Bwato TV, fanya appointment na Bwato TV, utamupata kwa anwani ya simu anakupatia. Kama kuna neno ya kuuliza, ukitaka interview na Bwato TV, utafanya interview naye. Nishapata ba telefone hapa ya bandugu banaitwa communauté ya Banyamulenge, bananiuliza juu tufanye nabo emission. Juu mnaona dernièrement hapa nifanye emission ya kusema kisi beta kulunguza kanisa Banyamulenge Uvira juu ya kolere ba garso ya Uvira biko nayo juu ya nani ya momi walisimika kule. Sasa na wandugu nao Banyamulenge nipigia simu wanataka kufanya interview en direct na Bwato TV, mtawasikia. Bwato TV inikema yeye ni mtu wa kuleta message na kupatanisha watu wanakorokana. Awalete hapa, kila mtu alete opinion yake. Bitu yenyewe mtu ataongea bina muangaje yeye peke. Abiangaje Bwato TV. Bwato TV, Michel Menge journaliste, yeye ni mtu wa kuuliza question kwa Michel Menge, response iko kwa ule mtu. Bitu vyote wataongea bina muangaje yeye peke. Question iko kwa Michel Menge, response iko kwako wewe mwenyewe utakuja kufanya interview na Michel Menge journaliste wa Bwato TV. Tunapita ku deuxième partie yetu Bwato TV en direct. Muyomba Unipe Ushauri. Ingine vitu naua bunyumba hapa kwenye tulikiaka huku maisha wazungu ni mapato. Tulikuwa kule Afrika, ulikuwa na mke wako vizuri, mnakuwa vizuri. Surtout ndawataia Canada, Australie, Europe. Surtout Umarekani soso niwaambiaka tena Umarekani systeme yabo hapo ni bakapitalisti. Unafika hapa ni kufanya kazi, bibi kazi, bwana kazi. Lakini kule kwa wandugu wa Australia, Europe, Canada, sociale iko mingi sana. Wanapewa hela ya bure juu ya watoto. Lakini Umarekani hawapewe ile hela. Sasa wamama wengi wakifika hapa, wakifika huko, alikuwa kule Afrika, mume ndiye alikuwa anatumika, anaenda tafuta zandagara, wanakuja kula, walikuwa wanaelewana, wanaleta mapato, wanakula, wanapartage. Lakini wakishafika kuishi ya Ulaya, ile maishi tatu na wataia pale, yuko na watoto wanne watano, government itakuwa inampatia franga kila mwisho wa mwezi. Hapo tena ataona bwana afae. Juu yeye anaanza kusabia franga na mingi mingi, franga inaingia mkonte, bibi ndio anagere hiyo franga. Sasa wabibi unasikia ile wasemaka mke mpumbafu abomoa nyumba yake mwenyewe na mikono yake. Ndio ile mapato kidogo mke anaerevuka.
Anaona anapata uwezo, anafanya nini? Anakimbia mbio mbio, anafanya divorce. Wakati anafanya divorce na bwana, sheria huko Mabulaya, mwanamke njoo na sheria, wanampatia watoto wote. Ile hela inakwenda kuya kila siku kukonte ya mwanamke. Nikiwasabilia hapo ndugu zangu wenyewe walishafanya ile situation huku Ulaya, kule Canada, Australia na Europa ni wengi sana paraporo walishafanya hapa Umerekani. Sababu Umerekani nakuambia ukifika tu wewe uende kufanya kazi. Ukikuwa mke, ukiwa mwanaume na watoto, kazi. Sasa matatizo wanapata wale mama sasa, akishaenda kule anaanza kule ile hela ya government. Wanapata matatizo gani? Ulaya chungu ya shetani kwake na mfiniko, niwaambia tena wandugu. Chungu ya shetani haina mfiniko. Tatizo wanapata sasa, aenda kule na watoto 4 5. Sasa anakuwa nyumba ya yeye mwenyewe. Sasa akitaka kutoka aende mahali, sote kufanya kazi kidogo, wale watoto atawalea aje? Huku hakuna shangazi, hakuna muyomba. Meshangazi mwenyeko huku na muyomba mwenyewe iko ni Michelle Menga kupatia mashauri. Mama, acha ile mambo. Kuharibisha nyumba yako juu ya frank. Ulitoka na mume wako kule, mlikuwa mnasikilizana, kufika huku juu ya franka kidogo unaua bunyumba. Tatizo iko nini sasa Michelle Menge? Na wewe uko nachunga kufanya divorce. Na wewe umeshafanya divorce juu ya frank. Tatizo ni nini? Anakuya sasa ule mama anatoka kidogo anaenda kwenda vile watoto wanabakia nyumbani. Polisi inakuya kunyangula watoto bote inabeba. Sababu wao yeye kuchunga watoto. Juu mtoto wa miaka chini ya miaka 10 apashe kubakia peke nyumbani, inaomba kwenda mtu mkubwa. Mtoto anabebewa watoto wote, watoto wanaenda huko. Wanaenda kulelewa na wazazi wengine. Ndio utakutana kule, mtu aliendaka kule, mtoto akwake tena na mtoto anabakia yeye mwenyewe. Ndio tatizo wenyewe nafikia juu ya kufanya nini? Ya divorce. Kungambo wa baba nako, wa baba nao akishafika huku, wandugu sema kule kwetu mtanisikize, kuko mtu mahali kwa kaya vala kiato ya bei makali, alikuwa kaya vala shenete ya oro, alikuwa kaya tembelea gari nzuri. Anafika huku anakuwa tembea tembea na magari mazuri, leo anabadilisha gari, kesho anabadilisha gari. Mke anamkataza, acha vile, mume apata ya kusikia. Hapo anaenda kwenye kupika ndimu, sema anavuta ka sigareti, unakutana kule kwa wengine wa nyumba ndogo. Anasababu mke wake huko. Pale tena divorce inafanya nini? Inakuwa kuwa njoo kitu yenyewe naharibisha huku hiyo. Naongea kungambo wa baba na kungambo wa mama. Wa mama sana sana wapende kutoka toka kwenda kwa wanaume wengine. Lakini wa baba wakishona wale wakatatako wale, mtanisamee kidogo, ndio wale wewe wanafaka ile banavale masinge ile wakati asame hawezi kutembea na mko yako wala mtoto wako kwenye barabara, sababu utakutana mtu yuko maziba wazi na anavala tu, anavala slip, anatembea mu barabara, wale wazungu wale. Sasa mwanaume mwenyewe ana akili, anaona hivyo anashtuka. Anashtuka. Anaanza kufuatana na wale watu. Sasa kufuatana na watu anasababu mama wa nyumbani huku inaleta shida, divorce. Ndio vitu yenyewe natuma divorce huku uinchi ya Ulaya. Nawaza MUYOMBA unipe ushauri, we baba mko unanisikia, achana na wanyumba ndogo. Focus na mke wako. Wamama sana sana hawafuatana na wanaume wengi huku. Ni wababa ndio nasemea sana. Wamama kosa yao nishawaambia ni ile kutaka kuachana na mume juu ya mapato. Kisha na mume vile anabakia kitanda hospitali. Yeye angalia mtoto mwanamke na watu wanamtaka. Hapo mnamsikia ule ni Frere Gola na Mzee Kofi kwa anapika hapo Bwato TV mnasikia. Hapo njoo kitu inaleta shida huku nchi ya Ulaya. Sana sana wamama kama iko na mume wake kunyumba hawatoketoke nje.
Lakini wanaume, Bwato TV anawapatia mashauri, achana na nyumba ndogo, bakia na mke wako mmoja. Mama na wewe mko nataka kufanya divorce juu ya mali. Mama wewe mko napenda ushafanya divorce juu ya mali, rudilia mume wako. Sababu ukishafanya divorce kupata mume kukoa hapo hapa Ulaya kazi kubwa sana. Rudia, bakia na mume wako, mchunge watoto. Ile ni shauri leo hapa kwa Muyomba Unipe Ushauri, Bwato TV en direct, journaliste Michel Menge anawasalimia. Bye bye, see you next time.